Ni kila kitu kwangu. Yesu wewe, Bwana wewe, ni kila kitu kwangu. Bwana wewe,
Heri shamana na masaka paraba shabala.
Yesu
Heri ya makapara mashando na makapara mashabala basika palaba. Heri ya mando na makapara mashamana maseke peri ya mando na ma. Heri ya makapara mashamala mosaka para mashamala na bosika palaba laba. Heri ya mashando na makapalaba. Hem, twende tujitakase mbele za Bwana. Muombe Bwana msamaha kwa ajili ya dhambi ulizotenda. Mwambie Bwana nisamehe kwa jina la Yesu. Reka para mashando na makapara mashando na ma. Heri ya maso na makapara mashando na makapara mashabalaba. Heri ya mando na makapara mashabala bosika para mashabalaba. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hem, twende mbele za Bwana tumuombe Bwana msamaha. Uweke moyo wako tayari kwa ajili ya kulipokea neno. Maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi inatoka kwa Bwana. Twende kuandaa mioyo yetu. Reka paramashana makapusa paramashando na makapalaba. Heri ya mando na makapara mashama na makapusa paramashama na ma. Heri ya mando na mahema na makapusa na makapara mashama na mana. Heri ya masando na makapara mashaka parabuseke palaba. Rika la mashama na makapusa kapara mashanda na makapalaba. Rekaposa para mashando na makapalaba. Bwana tunaomba msamaha Bwana kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maneno tuliyoyatamka Bwana, yako maneno, yako mawazo ambayo tumeyawaza ambayo ni kinyume na wewe Bwana. Tunaomba rehema katika jina la Yesu. Reka para mashando na mahema kaposa para mashando makapara mashama na makaposa kapalaba. Heri ya mashama na makaposa para mashando na makapalaba. Reka la mashaka para mashando na makapalaba. Bwana tunaimimina mioyo yetu kwako Bwana. Rekaposa paraba. Kwa maana Bwana umesema hakuna mwanadamu aliye juu ya uso wa nchi asiyetenda dhambi. Nasi Bwana tunakuja mbele zako usiku wa leo Bwana. Heri ya mashandu na makapara mashandu na makapalaba. Heri ya masundu na makapara mashama na makapara mashandu na makapara mashama na ma. Heri ya masuna makapara mashana makaposa kaparama. Heri ya mashapala mosa parama shamana makipara mashando na ma. Rekaposa parama shaka parama shamana ma. Hekaposa parama shamana ma. Bwana tusafishe Bwana, tuoshe Bwana. Rekapara mashando na makapalaba. Bwana umesema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Rekara mashando na makapara mashando na makapara mashamana ma. Heri ya masaka para mashamana makapara mashando na ma. Rikala mashamana makapara mashamana ma. Heri ya masana makapara mashando na makapalaba. Rekala mashaka posa kapara mashando na ma. Heri ya mashando na makapara mashamana makapalaba. Rekaposa para mashando na ma. Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Rekala mashaka posa palaba. Rekala mashando na makapala mashapalaba. Rekaposa mana makapara mashando na ma. Heri ya mashaka posa palaba. Heri ya makapara mashanda na makapara mashamana ma. Heri ya masundu na makapara mashamana ma. Rekaposa palaba. Rekala mashando na makapalaba. Hindu na makapara mashapa. Rekaposa kapara mashamana ma. Heri ya mashana na makapara mashana ma. Heri ya mando na makapara mashamana ma. Heri ya masama na makapara mashando na makapalaba. Heri ya mashapalaba sapalaba. Heri ya makapara mashakapalaba. Rekaposa kapara mashapalaba. Rekala mashando na makapalaba. Bwana tunaiandaa mioyo yetu ili kupokea neno kutoka kwako. Ekapara mashando na yako mambo ambayo umetuandalia tuyapokee usiku wa leo Bwana. Tunaandaa mioyo yetu Bwana tuyapokee mambo yale. Rekapara mashando na mambo ambayo jicho halijawahi Kuona wala sikio haijawahi kusikia yale mambo Bwana ambayo umetuandalia sisi tukupendao Bwana, nasi tunaandaa mioyo yetu Bwana. Rekapara mashandu na makapara mashapalaba heri ya masuko paraba. Hebu umimine moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, natarajia kutoka kwako usiku wa leo, natarajia nipate kutoka kwako, naandaa moyo wangu kwa ajili ya kusikia neno. Eriamasaparaba, rikalamashandu na makapalaba, rikalamashatakaposa palaba, rikalamashandu na makapalaba, eramaseke parama shamana makapalaba, endo na makaparama shamana makapalaba, rikalamashamana makaparamando na makapalaba, eriamasaparama shamana ma, rikalamashamana makaposa palaba, eriamasundu na makaparama shapalaba, rikalamasapalaba, rekaposa parama shapalaba, eriamashaka parama shandu na yanomokaposa paraba, rekala mashando na makapara mashamanama, heria masundu na makapara mashamanama, heria masaparaba, heria mando na makapara mashamanama, hemasaka para mashaparaba, rekala mosapalaba. Nenda mbele za Bwana, usichoke, usichoke, usichoke. Mwambie Bwana, usinipite usiku wa leo Bwana, nipate kutoka kwako usiku wa leo. Rekapara mashandu na huu mkesha wa leo ulete mabadiliko kwangu. Rekala mashando na makapalaba, heria masamana makapara mashabalaba kapalaba, rekala mashakapala mosapalaba, hera makaposa palaba. Mimina moyo wako, mimina moyo wako mbele za Bwana, umimine moyo, mimina moyo, mimina moyo, mimina moyo. Rekala mashapalaba, rakaposa palaba, rekala mashando na makapalaba, hendo na makapalaba. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Hebu uandae moyo wako kwa ajili ya neno sasa. Rekaposa pa, rekala mashando na makapalaba, heria makaposa palaba, rikala mashando na makapalama, hehe haramakaposa palaba, rakapara mashamana ma, heria makaposa palaba, enamando na marama na manda na makapalaba, herababa shamana makapalaba, ramakapolama, henamakapalaba, henamama manda na ma, henamama mama shamana makapalaba, rekala masapalama, rikala mashakapala mosapa, herabakapara mashapa, heramosa mana makapara mashamana ma, hinamakaposapa, rekala mashando na makapalaba. Bwana, uwepo wako Bwana utembee na sisi usiku wa leo. He Bwana, ikiwa tumepata neema machoni pako, basi Bwana tutembelee leo, tutembelee leo Bwana, ikiwa tumepata neema kwako Bwana, ikiwa Bwana umetuchagua utuongoze kwenye hatima zetu Bwana, rekapara mashando na ikiwa Bwana tumeipata neema hiyo Bwana, rekala mashama na makapalaba, hena na makapara mashando na makapalaba, rekala mando na makamana mando na makapalaba, harababa na makapala mashama na makapalama, heramando na makapala mashama na rekaposa palaba, ria makapara mashapalaba, heya makaposa palaba. Hebu msi Bwana sikupite, mwambie Bwana sitaki kukesha nikawa wa kawaida. Rekapala mashando na hatima yangu iko mikononi mwako Bwana, nami nimekuja, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. He Bwana, nimekuja kukuita usiku wa leo. Rekaparama, mimi niliye mwanafunzi, mimi niliye mgonjwa, mimi niliye na shida ya ndoa, mimi niliye na shida ya biashara, Bwana nimekuja kukuita leo. Bwana nipokee kutoka kwako. Rekaposa palaba, heriamano makapara mashamanama, hina makaposa palaba, rikala mashando na makapalaba. Endelea kumsihi Bwana. Hiria makapara mashamanama, heriamana makapara mashando na yando na makapara mashamanama, rikaposa palaba, heriamashamana makapara mashamanama, heriamana makamanama, hiya makapara mashamanama, rekaposa kapara mashamanama, rekaposa kapara mashamanama, yana makapara mashando na hina makapara mashamanama, hina makapara mashamanama, rekalamosa kapara mashamanama, Rikalamashaka paramosa kapalaba, rekalamashandu na makapalaba, herabakaposa kapalaba, rakaparamasha palaba, rikaposa paramashandu na makapalaba. E Bwana, emakapa imeandikwa, ndipo wakaamua kufunga palipo mto Ahava, ili tujinyenyekeze kutoka kwa Bwana kwa ajili ya njia zetu na watoto wetu na familia zetu. Bwana, tunajinyenyekeza kutoka kwako, tunaitafuta ile njia iliyonyooka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na familia zetu.
Bwana. Rekapara mashando na makapalaba heria masapara mashando na ma rikalamando na makapalaba heria mando na makapala mashama na makapalaba heria makapara mashama na makapalaba rekala mashando na makapalaba. Mimina moyo, usichoke kumimina moyo mbele za Bwana. Uandae moyo wako kwa ajili ya neno kutoka kwa kinywa cha Bwana. Rekaposapa rikala mashaka para masheke palaba haramando na makaparama yando na makaparama shamanama heria masamana makaparama rekala mashando na makaparama heria mashamana makaparama heria masundo na makapalaba rekala mashaka palama shabaraba heria makaparama shakapalaba heria masundo na makapalaba heria makaparama shapalaba heria masakaparama shamanama imakaposa kapalaba heria mando na makaparama shamanama heria masaparama shamanama rekala mashamana na makapalaba. Hem, sasa anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana sasa nimesamehewa dhambi zangu. Mshukuru Bwana kwa kukusamehe dhambi zako. Mwambie Bwana sasa nashukuru, sasa nina ujasiri mbele zako. Rekapara mashandu na makapalaba heria imeandikwa ikiwa mioyo yetu isipotuhukumu basi tunao ujasiri mbele zake. Rekapara mashando na makapalaba. Mwambie Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rekapara mashando na mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Rekapara mashando na Bwana, asante Bwana, ninakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya lile neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yangu. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Asante maana liko neno ambalo Bwana umeliandaa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Liko neno kwa ajili yangu, liko neno, liko neno, liko neno, liko neno. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rekala mashama na makapara mashando na yando na makapara mashama na heda makapara mashando na makapalama heria masundu na makapalaba. Mshukuru Bwana kwa kukupa nguvu ya kukesha. Mshukuru Bwana kwa ajili ya ujana wako ambao upo kanisani. Mshukuru Bwana. Rekapara mashama na mwambie Bwana, mimi ni kijana, nina miaka 18 na miaka 20, lakini Bwana mimi niko nyumbani mwako. Asante kwa ajili ya neema hii. Rekapara mashandu na makapalaba heria mashandu na makapalaba heria masundu na makapara mashamanama heria mashaka para mashamanama heria masaka para mashamanama rekapala mashamanama. Bwana asante kwa ajili ya zawadi ya baba. Asante Bwana kwa ajili ya zawadi ya askofu. Asante Bwana kwa ajili ya zawadi ya maarifa. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wetu. Rekala mashamana makapalaba rekala mashandu na makapalama heria mando na makapala mashamana mando na makapala mando na heria mana makapara mashamana makapalaba rekala mashamana makapalama heria masaka para mashapalaba rekaposa kapara mashamana heria mashamana makapara mashamana nama heria mashamana makapalama nama heria masaka para mashamana makapalaba alalala basiri.
Oh, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wadumu milele.
Hauna mwisho Bwana, ufalme wako wa milele, wa milele, wa milele. Bwana, ukomo wako sio leo wala kesho, hauna mwisho. Ufalme wako, wako, wako wa milele, wa milele. Tena ukomo wako sio leo wala kesho, hauna mwisho Bwana.
Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako karibu kwenye nyumba ya Bwana, karibu kwenye mkesha wa vijana. Hebu wasalimie wawili watatu, waambie karibu sana, siku ya watu mashuhuri sana, watu mashujaa, siku ya mkesha wa vijana. Amen. Hebu mpigie Bwana kama una furaha. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wangapi wana furaha? Wangapi wanapenda mkesha wa Alhamisi? Amina, amina, amina. Amen. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho anapenda maarifa. Hebu jipigie makofi kwa kuwa wewe unapenda mafundisho na unapenda maarifa. Lakini pia kila siku askofu waga anatufundisha neno, anasema kuna andiko moja anatumia kwenye Yeremia, anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Basi naamini kila aliyekuja hapa amekuja kulia mbele za Bwana ili Bwana tuongoze kupitia maombi. Haleluya! Majeshi, majeshi. Amina. Ile saa tuliyosubiria sasa imefika. Baba yetu tunayempenda sana, askofu wetu, mwalimu wetu, mentor wetu tunayempenda yuko katikati yetu. Majeshi, majeshi. Nataka kuchukua kitu, chukua kitu, nataka nimlete askofu wetu. Chukua kitu. Tutaenda kupiga makofi makubwa sana mbele za Bwana wakati naenda kumleta askofu. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Baba, karibu.
Haleluya. Basi naomba ukae, tutakuwa na muda wa kujifunza, alafu tutaomba kama ilivyo desturi yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nani mahali hapa ana furaha? Okay. Nani ambaye ananifurahia? Sasa tuanze kuwa wa kweli kabisa, kutoka ndani ya moyo kabisa. Yaani sasa tuache zile sasa, kutoka ndani ya moyo kabisa unasema nakupenda Pastor Baraka. Mimi pia nakupenda. Kwa hiyo tunapendana, si ndio? Asante sana. Sasa nataka nisome andiko ambalo Pastor Sylvester angeendelea angehubiri mahubiri yangu. Nilikuwa makini sana kumwambia Mungu msaidie kijana huyu sasa aishie hapo, asije akahubiri alafu baadaye nikakosa cha kuhubiri tena. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 9. Nataka tujifunze kitu hapa alafu tuombe.
Kama ilivyo desturi yetu, si ndio ndugu zangu? Siku zote huwa nakufundisha kwa nini ni muhimu uombe, ili ujue kitu gani ambacho unaweza kukikosa kwa ile tu kupuuzia maombi ya dakika 20, na namna ambavyo maombi machache tu dakika 5, 20, 30 yanaweza kukuokoa kabisa na uharibifu wa jumla. Maombi ya Daudi. Daudi asingemwomba Mungu, mpango wa Ahithofeli wa kumwangamiza ungefanikiwa, si ndio? Si ndio? Lakini Daudi alipokuwa anakimbia, anakimbia huku anaomba. Anasema, Mungu nakuomba uligeuze shauri jema la Ahithofeli liwe nini? Upumbavu, liwe ubatili, upumbavu. Hayo ni maombi hayo. Na haya maombi sasa inapelekea mtu anapewa ushauri mzuri ambao akiutumia unaangamia, anaukataa. Anapewa ushauri mwingine mbaya ambao akiutumia yeye ndo ataangamia, anakubali. Anasema Mungu akageuza shauri jema la Ahithofeli. Yaani Mungu anamfanya Absalom akubali ushauri mbaya ili aangamie. Kwa nini? Ili aligeuze shauri jema la nani? Lakini kwa nini analigeuza? Daudi ameomba. Ina maana asingeomba, historia ya Daudi ingeishia pale. Basi mwanae akamsaliti, akamuua, akafariki, akazikwa kwenye mji wa Daudi. Basi mwanae akawa, kwa sababu kuna wafalme wengi sana ambao Israeli walikuwa wanauawa. Wengi tu, wengi tu. Yeye aliua mtu akawa mfalme. Kwa hiyo isingekuwa jambo la ajabu. Yaani ilikuwa jambo la kawaida kule Israeli, anapigwa mfalme, yule aliyempiga anatawala. Yehu alimpiga Yoram akatawala. Ina maana Absalom angempiga Daudi angetawala. Lakini kipi kimemfanya hajampiga? Kuna ushauri mzuri ameukataa. Lakini nyuma yake kuna nini? Nyuma yake kuna maombi. Kwa hiyo Mungu anapofanya vile anajibu maombi ya mtu. Haleluya. Kwa mara zote nakufundisha ili ujue ni kwa nini uondoe kabisa visingizio vya kusema kwamba ulikuwa busy ukuomba. Nyie mabinti warembo mnanipata? Hili kanisa hata warembo ni wa kiroho. Unasuka vizuri, kuwa wa kiroho sio kuwa mtu lafu. Kama ni mtu lafu tu, manywele umeachia tu, haijawahi kuoshwa. Yaani ukisikia pale karibu na kuta, yani unasikia kama kuna kitu kizito. Anakuambia yeye ni wa kiroho yeye. Mambo ya dongo, nini maana ya dongo? Ukuta amevaa binti mdogo amevaa manguo ya kijani. Kavaa nguo yani lidera lile dera, afu kavaa na viatu vya laba na socks. Dera limeishia hapa, afu kuna viatu na amechomekea. Ukimcheki hivi ni kama mzee wa zamani, kumbe ni binti ana miaka 27. Amejizeesha, anatia huruma, anadhani maisha yatamhurumia kwa sababu maisha yako vile, maisha yakuhurumii, itabidi upambane tu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa ili kanisa unakuwa ni binti mrembo, ila unanena kwa lugha rakayama shakapayataha. Haleluya. Ndivyo tulivyo hapa kanisani. Kwa hiyo nimekuwa nikikufundisha ili uone kwa nini ni muhimu uombe. Haleluya. Leo tena nataka pia nikufundishe nani ameshagundua kama vile mhubiri wangu waga ni yale yale. Mpaka hapo uko sahihi. Ni yale yale tu. Yakisha narudia tena, hakuna mambo mapya hapa. Yaliyokuweko ndio anasema Suleiman kwamba ndio pia yako leo yaliyokuweko. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 9. Nitasoma hapo. Yeremia 31 mstari wa 9. Yeremia 31 mstari wa 9. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, Katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli. Niishie hapo. Amen. Hatima ya mtu huamliwa na anayemwongoza. Nimesemaje? Hatima ya mtu huamliwa na anayemwongoza. Nani anakuongoza utakuwa wa namna fulani. Yaani kulingana na anayekuongoza utaishia sawasawa na anavyokuongoza anayekuongoza. Na kuna watu kwenye maisha waga wanaongozwa na watu ambao pia hawaelekei kokote. Yaani anayemuongoza pia haelekei kokote. Yeye pia wanasema bado anajitafuta. Bado anajitafuta. Kwa haya maandiko yanasema watakuja kwa kulia. Kwenye Biblia neno kumlilia Mungu sio ile no. Ni lugha ya Biblia ya kuomba. Kwa ukisikia wakamlilia Mungu, sio kama mtu akalia Mungu we, hayo sio maombi. Mungu ndio binti sasa ameumizwa, binti aliaminishwa kwamba huyu kijana sasa ndio anamuoa, sasa akamwacha, sema nenda kumlilia Mungu, nenda kumlilia Mungu. Kwa akija hapa kanisani, hapo hujamlilia Mungu, hapo umelia kwa uchungu. Kumlilia Mungu ni lugha ya kibibilia ya kuomba. Ukisikia mahali wakamlilia Bwana, ni kwamba wakaomba. Nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia maombi yao. Kwa kumlilia, kwa watakuja, kilio ni kumwomba Bwana, ni lugha ya Biblia. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Ina maana pasipo maombi mimi siwaongozi. Anasema mimi ni baba wa Israeli, ila kuwaongoza Israeli itagharimu hao Israeli waje wanililie mimi au waniombe mimi. Na Mungu asipokuongoza sio kwamba utaenda, unaenda ila kwa akili zako. Unaenda ila kwa akili zako. Kwa unaweza kuwakuta watu wawili wanafanya jambo la kufanana, ila mmoja anajiongoza kwa akili zake, mwingine anaongozwa na Mungu. Huyu wote ni watu wa Mungu, ila huyu anayeongozwa na Mungu kuna kitu amefanya kinaitwa maombi. Au kuna matukio yanampata ni kwa sababu ndio Mungu anatengeneza njia ya ampeleke kule ambako ameomba aongozwe na Bwana. Yaani kuna matukio au kuna maamuzi watu wanafanya ni kana kwamba yanafanana, lakini nyuma ya kila mmoja yuko anayemuongoza. Kuna mwingine anaongozwa na Bwana, mwingine anaongozwa na akili zake. Anasema Sulemani, Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkirie, naye atayanyoosha mapito yako. Ina maana kuna mapito kunyooshwa, itabidi Mungu ahusike. Kuna mapito ya maisha ili yanyooke, yani hayatakaa yanyooke mpaka Mungu amehusika. Ila yananyookaje? Kwenye Yeremia amesema nitawaongoza kwenye njia iliyonyooka. Anasema nitawaongoza, nitawaendesha kwenye njia iliyonyooka. Lakini kwanza wameomba kwanza. Kwenye Mithali pia naye atayanyoosha mapito yako, mapito ya kwenda kwenye biashara, ya kwenda kwenye ndoa, ya kwenda kwenye ajira. Kuna mapito yamenyooka, yani mtu ajikwa, yani akianza kwenda anafika anakoenda. Kwa nini amefika? Kuna mwingine kila akianza lazima ajikwae, ila mwingine akianza anaenda pole pole, lakini atafika. Atafika kwenye ndoa imara, kwenye huduma, kwenye kazi imara. Amefikaje? Ameongozwa na Bwana. He shall direct your path. Namna moja Mungu anaongoza watu, haongei na watu. Anaongea na anainyoosha njia. Yaani kwamba Mungu akitaka usikosee kabisa, hakuongozi wewe. Kwa wewe unakuwa umeomba ila hakuongozi, anaongoza njia zako. Yaani kunakuwa na mazingira ambayo lazima tu uamue, lazima tu, lazima. Yaani Mungu anatengeneza mazingira, kozi pekee imekubali iko SUA. Iko SUA. Moja tu. Kwa wewe unataka kusema ni tu.
Kombi pekee imekubali ni HKL basi. Nyingine zote hazibalance. Kuna mahali kuna yani kwenye kile kiunganishi Mungu amekupa F. Sababu kwenye masomo haya kuna masomo ambayo yani yanaunganisha. Yeah, kama mtu wa sayansi afu una F ya physics. Sababu nyingi zina P, PCM, afu au na F ya chemistry. Hapo afu kule una C ya history, una B ya Kiswahili. Alafu geography una C. Nyingine zote ni F. Hapo sasa una swali, pastor, si ungenishauri niende kozi gani? Wewe acha maswali, imekubali HKL. Ondoka, ondoka, ni HKL hiyo. Hapo Bwana sasa ni Mungu aga anaruhusu matatizo wakati mwingine. Zile F ni Mungu sababu anajua huyu ili ni mwongoze barabara huyu nisimpatie A nyingi. Hapa akasema sasa PCB imekubali, PCM imekubali na EJ imekubali. Sasa sisi niende PCB. Sasa Mungu anaona huyu nimsaidiaje huyu? Anakuletea F. Ya vizuri tu. Kwa inakubali, yani kuna kuwa, yani kunatengeneza mazingira mtu pekee anaweza kukubali ni binti moja tu. Peke yake. Wengine hawakubali. Yaani, kwa hiyo hapa ni Yehova. Haya ni maombi hayo. Ni Mungu ametengeneza mazingira ili aziongoze njia zako. You can't make a mistake. Kwa sababu uamui wewe, ni mazingira yameshakuamulia. Na ni Mungu mwenyewe, kuna jibu moja, na ni Mungu mwenyewe ameend wewe, kwa sababu kati ya mambo yanasumbua waga ni hivi. Maswali ya kujibu A, B au C, walioyatunga waga wanajua utawazaje. Ukiwaza hivi jibu itakuwa ni 3, wanaiweka. Ukiwaza hivi, yani jibu itakuwa ni 6, pia wanaiweka. Ndio maana mtu waga anaamini amefeli, kwa sababu kila akisolve jibu akipata pale lipo. Ambacho hawajui kama wameshawaza utawazaje. Kwa mtu anasema sasa ile paper simple ile, kama sio A B inakuja F. Unasema haki ya Mungu huyu ni ibilisi. Sio ibilisi. Sio ibilisi. Hapa ibilisi hayupo kabisa. Ila wanajua kwamba huyu yani ama atawaza hivi ili tumchanganye, akiwaza hivi pia jibu liwepo. Kwa sababu ile maswali waga ukisolve ukapata jibu ambalo pale alipo lazima urudie. Sasa nimekosea, si ndio? Pale si alipo. Lakini ukicheki tu hivi cha cha cha, unaulizwa ni eneo la mduara pale kuna 7 pale wameweka, anasema huyu akichanganya formula jibu akichanganya formula tu akadhani ni mzingo jibu itakuwa wanakuwekea. Ukikuruka zile alaka zako zile kata 14 ipo bana. A. Unapiga zote majibu pale yalikuwepo. Ukiona majibu yalikuwepo, si kwamba pepa ilikuwa nyepesi. Kama hapa nikikosa sana. Yaani ndio maana watu wanasema pepa ilikuwaje? Yaani ile nikifeli sana nina likija pepa ana F. Anasema haki ya Mungu serikali wamenionea. Hawajakuonea. Hawajakuonea. Kwa hiyo Mungu anaongoza njia zako. Kunatengenezwa mazingira, mtu pekee utaenda kumona ni Samueli. Sababu hapa ni Sufu, hakuna mtumishi wa Mungu mwingine zaidi ya Samueli, na ndiye aliyeko mahali pako. Huna option nyingine, utaenda kwa Samueli tu. Kumbe ndio Bwana anakupeleka. Bwana anakupeleka kwa Samueli. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Ukianza kuomba anakuongoza ili akufikishe pale ambako anakupeleka. Kila mara huwa natoa mfano wa Mungu anapoongoza njia, kama ambapo unaenda kwenye airport kubwa, acha za kwetu hizi, sizongele hizi. Ukienda okay, nianze hivi. Siku ukisafiri safari za nje ya nchi, hatuongelee nchi za jirani, nje ya nchi. Ukitaka ujue umeenda nje ya nchi, upande ndege moja. Kuna mahali ndege unabadilisha. Ukiona ulienda tu na ndege moja, umeenda nchi ya jirani.
Nje ya nchi unapanda ndege, unafika mahali ile inaishia pale. Mnabadilisha. Yeah. Sio kufaulisha. Kwa mnabadilisha ndege, mnapanda ndege nyingine. Mnafika Dubai, mnabadilisha ndege. Sasa ukifika airport ya Dubai pale, utajuaje ndege nikapandia wapi? Kama basi nimeshuka basi nitaenda wapi? Utajuaje? Kwa sababu utajuaje kama utajuaje sababu zile airport ni kubwa. Acha hizi airport zetu hizi kama sio ziko ndege mbili pale zinasubiri abiria ambao leo hawapo, watakuwepo kesho kutwa. Acha hizo. Ni airport ambayo kutoka sehemu mpaka unapanda na train. Okay, wewe kwa mguu. Ndio maana hizi airport zetu hizi wameiga mambo ambayo kimsingi, kwa sababu ni airport ambazo uwanja ni mkubwa na kuna shughuli nyingi, ndio kwamba unafika masaa matatu kabla. Hii ya kwetu kwa nini? Masaa matatu nafanya nini? Kwa sababu ukifika tu pale, unafika hapa, dawati hili hapa, gonga pasipoti na ingia hapa, ndege zile pale. Ndege zile pale, eti uripoti pia masaa matatu. Kivipi wamewaiga kwenye watu airport kubwa. Ile ukiambiwa masaa matatu kabla, ukaondoka na ile mentality ya airport za Dar es Salaam, utaachwa na ndege. Utaachwa. Ujifanye mjua. Ndio maana ni vizuri kuja kanisani, unajifunza mambo mengi. Kwa sababu Mungu si Athumani. Kuna siku utasafiri wewe. Wanasema bana ndege wakisema masaa matatu haina hata saa moja mimi haina. Amesema kimbinyiko. Utafika kule wewe umezoea superfeo, utafika pale sasa bado saa moja, si ndio? Ile yale mapito process zinahitaji masaa mawili. Kwa sababu utafika sehemu unapanda train ikusogeze, ya iko hivyo. Umeshangaa tu, umeshangaa eh? Yeah. Kwa hiyo ukishafika pale hapo sasa, ili wanaziongoza njia zako. Kwa unakuta mnafika mahali mnaenda, hapa kuna kona, kuna njia nyingine ile imezibwa. Omeka nani pale za kuzuia ambapo ni kama hapa. Sasa ukiwa sana akili zile za Buguruni unaruka. Pale wanazuia usipite hapa. Wanakuachia njia moja tu inapita pale. Na hapa kuna njia kimsingi ile omeka just a temporary kitu fulani wanaweka kama ya, si ndio? Umeelewa? Yes, elewa haraka. Sio lazima nikwambie kila kitu. Unaona? Kwa utaenda mpaka utafika kwenye dawati la kutoa passport bila kumuuliza mtu yeyote. Kwa nini? Wanaziongoza njia zako. Ukimtumainia Bwana, kuna wakati Mungu hakuongozi wewe, kuna wakati usikii sauti. Ndio maana usiyahukumu maombi kwa misukumo ya ndani. Sio mara zote baada ya kuomba utasikia msukumo, sio mara. Kuna wakati mwingine ni Mungu atatengeneza njia zako, atazinyoosha njia, atazielekeza njia, atatengeneza mazingira ili wewe tu uamue hivi, na vile ukiamua vile ndio Mungu anakupeleka kwenda kwenye hatima yako njema, na ni majibu ya maombi yako. Nisikie amen. Kwa anasema watakuja na kwa maombi nitawaendesha kwenye njia iliyonyooka. Kwenye njia hiyo hawezi kujikwaa. Kwa hiyo nimalizie kwa kwenye maisha haya, kuna wakati unamwona mtu anaamua kitu na kwa saizi ni kana kwamba yuko sawa, ila anajiongoza kwa uharibifu wake mwenyewe. Sababu iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Kwenye akili zako unajua niko sawa. Ni kama vile ambavyo ulijua umepata 85 kumbe una F zote. Sababu ilionekana ni sawa. Ilionekana ni sawa. Lakini mwisho wake, siku ya matokeo, unaambiwa una 4 ya 30. Ya, kwa sababu una F nyingi na D chache. D moja tu. D moja Bible knowledge.
Bible knowledge ni wana D, nyingine zote ana F. Kwa hiyo hapo mtu alidhani yuko sahihi. Biblia imejaa mifano mingi. Unamfahamu Ibrahimu na Lutu. Wanakaa sehemu moja. Wanakaa sehemu moja. Wamegombana, sasa inabidi waachane. Maandiko yanasema hivi, Lutu akainua macho yake, akaliona bonde la Sodoma na Gomora pale Soari lilikuwa kama bustani ya Mungu. Tuishi hapo kwanza. Kama Mungu akiwa na bustani itakuwaje? Yaani Mungu aamue kuwa na bustani. Anasema lile bonde, na hawa watu shida yao ni majani ya mifugo. Kwa alipoinua macho anasema, tunagombana bure tu, kumbe hapo kuna mahali kuna majani mengi kabisa. Cheki ile pale kuna bustani kama ya Mungu pale. Inavyoonekana ni kama bustani ya Mungu inavyoonekana. Naye shida yake ni majani ya mifugo. Anasema pale yapo. Yaani pale ng'ombe, kwa akiwaza pale na ng'ombe wake, anasema pale pale mwaka ukiisha ng'ombe wangu atakuwa amenenepa sana. Kwa pale panafaa. Anasema akasogeza hema yake, akaisogeza mpaka Sodoma. Anasema lakini watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wenye kutenda dhambi nyingi sana. Kwa kuna mtu anavyoonekana anavutia, ila moyoni, ila kama Mungu anakuongoza, Mungu aga anaangalia mioyo ya watu. Mungu anapokuongoza anaangalia mioyo ya watu. Moyo wa huyu mtu hafai kuwa mke wako. Mungu anaangalia moyo, haangalii ipsi. Wewe sio muuza nyama au unabucha nyama. Unataka uuze nyama nyingi, ipsi. Mungu angalii makalio. Bahati mbaya Mungu angalii makalio. Ukitaka mke mwenye makalio makubwa huhitaji maombi. Labda uwe labda okay, kama una shida ya macho unapewa miwani ya lenzi mbonyeo au mbinuko? Mbonyeo, yes. Ila bahati mbaya sana mtu unaishi naye ni alivyo moyoni. Sio makalio. Sio shape la gitaa la solo. Sio. Anaweza kawa na shape ya pipa ila moyo. Ya moyo. Moyo uko vizuri. Moyo uko vizuri. Anasema kwa huyu mtu anakoelekea pale nchi inapendeza, ila watu wa pale ni wenye kutenda dhambi nyingi sana, na pale baada ya muda Mungu atapangamiza. Yeah. Akaenda ile ilionekana hilo la moyoni hilo ilionekana. Ndio maana unaweza kumuona binti ni mrembo, mrembo, anavutia, anavutia. Ni kama malaika Rafaela. Ni kama vile ameshuka. Mrembo, mrembo. Yaani aliumbwa siku ambayo Jumapili baada ya sifa. Yaani Mungu ameabudiwa sana. Kuna mwingine aliumbwa siku Mungu ana hasira, kama bwana nenda, nenda. Sasa Mungu bado kichwa nenda hivyo hivyo. Mungu amekasirika, ndio maana kichwa chake kama Mungu wewe nenda bwana hivyo hivyo. Hiki kichwa sio cha muhimu sana kichwa. Mungu kweli sema nenda tu. Mimi ni Mungu, niamini mimi ni Mungu. Yaani Mungu amekasirika, amekwazwa. Kwa wakati bado anakipanga vizuri, ameudhiwa akaachia hapo hapo. Kwa unaenda ukuta kichwa kimechongoka hivi. Yaani unakuwa hujui anaenda mbele. Ni mpaka utulie kwanza. Utulie kwanza, anaelekea huku jamaa huyo. Mungu alikuwa amekwazwa, Mungu alikuwa ana hasira kali. Amekasirika. Kwa ni mrembo ila moyo ndani ya mioyo ya watu hutoka. Anasema mawazo mabaya, uasherati, ukorofi, matukano ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya watu.
Moyo. Kwa hiyo sasa ukijiongoza mwenyewe, ni huyu binti ni kama bustani ya Mungu, ila ni mwenye kutenda dhambi nyingi sana. There are ladies who are very evil. Kuna wanawake ni waovu sana sana, ya waovu sana, wameua watoto wengi. Ilitakiwa awe jela kifungo cha maisha. Ameua, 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 ameharibu ndoa nyingi. Mtaani kwao wote ndoa wanawake wanalia. Na wote wamemlaani. Wamemlaani yani. Yaani amelaaniwa kila mahali. Anasema sawa tu, wewe pia utazaa, wewe pia utazaa, wewe pia utaolewa, wewe pia utaolewa. Tuone kama wewe mume wako, wewe pia wamemlaani kwa niaba yako. Sababu walipokuwa wanamlaani walikuwa wanaongea mume wake. Yeah, wamemlaani. There are ladies who are cursed. They are cursed. And there are men who are cursed. Pia kuna wanaume pia wamelaaniwa. Yes, yes, wamelaaniwa. Yeah, amemwaga damu isiyo na hatia. Ni kweli ana hela ile za ujambazi. Yeah. Ameua. Kuna wanaume wana hela anakuhonga ila ni muuaji. Jambazi lile limeua watu. Lilichukua bunduki likapiga muuza duka. Likapiga manager wa benki, likachukua furushi la hela, likanunua IST likakuletea. Yeah. Yeah. Liovu kabisa, ni liuaji, limeua na bado linaendelea kuua. Likiondoka usiku na kuacha sasa basi kesho basi. Mlikuwa outing, nimekutoa outing ifika saa 4 linakuaga basi kesho basi. Linakwenda kupiga tukio. Unasikia tu Mbagala kule kuna tukio limepigwa majambazi, kumbe jamaa kule ndo ambaye anaongelewa. Yeah. Yes. Ila anavyoonekana alivyo, sababu shida ni hivi, wanawake wanavutiwa na hela na vitu, wanaume na sura, muonekano. Kwa hiyo zote hizo zinadanganya. Uzuri ni ubatili, anasema Suleiman. Na jambo lolote akiongea Suleiman kuhusu mwanamke, muamini sana. Muamini sana. Kwa sababu ana uzoefu wa kuwa na wanawake 1000. Wewe unalaumu wanawake, umewahi kuwa nao wangapi kaka? Eti wanawake hawa, wanawake hawa. Okay, tangu uzaliwe mpaka leo wanawake 20 tu. Mwamba anaongelea wanawake 1000. Wote wanene, wanene, wembamba, wafupi, wote. Kwa anapokuambia uzuri ni ubatili, ujue ushaga mtenda. Anasema ni heri mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye kalamu nyingi na mwanamke mgomvi. Anasema ni heri ukae kwenye pembe ya dari kuliko nyumba pana na mwanamke. Lazima ujue Sulemani elimpataga mambo haya. Kwa Sulemani anapokuambia jambo la mwanamke, soma mara tatu umuelewe kama mwamba pole. Anaongea uzoefu. Sulemani anaongea uzoefu wa maisha yake. Yes, yeah. Kaishi, yeah. Usiona una mboga, yes, una mboga. Mego kavu na unasema ni heri mego kavu na utulivu. Ambacho vijana hamjui kwenye ndoa, kitu ambacho unahitaji kuliko vyote mwanaume ni utulivu. Yeah, sababu unatoka kule umepambana maisha, maisha yako hivi ni kama masumbwi. Kwenye masumbwi ya maisha. Sasa nyumbani ni kwenye kona unakwenda kupumzika, usanye nguvu, si ndio? Si ndio? Nani amewahi kuangalia masumbwi? Jamaa wanapigana, baadaye anaenda kwenye, si ndio, kwenye kona ile sasa si ndio? Apumu, si ndio? Sasa baadhi ya familia, mke wako ukienda kwenye ile kona, yeye pia anaanza ligi nyingine. Kwa sasa unakuwa umetoka kwenye ulingo wa kupigana kwenye biashara, nyumbani pia mtu pia anatota anakusubiri, njoo njoo njoo, yeye pia kaka. Kwa hiyo sasa unakuwa hujui uende wapi, uende kwenye ngumi za kule au vumilie za hapa. Na wewe bahati mbaya sana uliongozwa na uso. Ulisema wewe inyeshe mvua, ipige radi, liwake jua, utaoa mke mweupe. Awe mweupe. Kijana mmoja akaniambia pastor, nikawa namwambia labda fulani, pastor nishakwambia nataka mweupe.
Nikamwambia kijana wangu, nikamwambia kijana wangu rangi sio issue. Pastor, wewe mbona mweupe? Yaani yes, aliniambia vile. Akasema acha hizo baba, acha hizo. Mbona wewe mweupe? Yaani anahisi mimi pia niliwaza kama yeye. Yeye anaona mimi na mke mweupe, anajua mimi pia ndio. Sema yani kila nikimtumia picha sababu ananiambia baba hebu nisaidie huyu vipi? Sasa mimi ndio kazi zangu nafanya hizo kazi. Yeah, lazima nikwambie ukweli. Ndizo kazi ni kati ya kazi, mimi kazi zangu sio nyingi siku hizi. Ni kuandaa mahubiri, ni kuomba na connections za watu kuoana. Na kwenda kubariki watoto na kutoa majina ya watoto wanaozaliwa. Ya, ndio kazi zangu hizi. Kama kwa hujui ndio hivyo. Kwa kuna wakati natoa picha, nikiomba picha ujue ina kazi mahali. Tafuta nzuri, usiniangushe. Usiniangushe. So nakwambia nitumie picha, unakaa na simu yako ya Tecno. Si baba naye ameomba picha. Wewe binti wewe, kuna ina issue ya muhimu mahali wewe. Unakuwaje wewe? Nakwambia nitumie picha yako afu Tecno. Hujafunga vizuri nywele vizuri. Wewe unapiga asubuhi, hujapiga hata na mswaki, unatisha, unatisha. Ha? Ha? Kaka ananiambia baba, nadhani hujanielewa. Mimi nishakwambia nataka mke mweupe. Nikasema naam, kazi ipo. Kwa hiyo na mimi ni consultant. Kwa hiyo ukinitaka mweupe basi nakukusanyia zangu hapo vipi? Sasa wewe weupe hujakolea sana. Huyu jamaa huyu. Huyu jamaa kazi ipo. Kwa kuna namna mtu anavyoonekana atakuvutia kuamua vile, ila unatumia akili zako, kumbe ndani ungemwona ndani usingetamani hata kumsalimia kabisa. Kuna what there are people are very evil. Atakuletea maumivu ya kudumu mpaka kifo kikutenge na yeye. Yeah. Na waga alifi lingekuwa la kufa lingeshaga fariki, zinapigwa risasi kule linakwepa. Ni jambazi. Jambazi. Litaalamu lirudi nyumbani nilizima. Yeah, kirudi nyumbani lina hela. Napiga tukio. Nasikia Morogoro. Majambazi sita. Jamaa ni jamaa yako alienda Morogoro juzi. Piga tukio. Sasa ameshagaua, ameshagaharibu maisha ya watu, amelaaniwa. Yoabu alilaaniwa. Akasema asikosekane kwako mtu mwenye vidonda, aendaye kwa kuchechemea na mwenye kuomba chakula. Amelaaniwa. Kikitokea akakuoa, utazaa mtoto namna fulani. Kwa sababu uliangalia hela. Uliangalia hela na hata baada ya kuhubiria sana, tukwambia hela sio issue, umegoma kusikiliza. Yeah. Sodoma na Gomora, akaenda Lutu. Ana mali, ana mifugo. Mifugo haitoshi eneo moja na Ibrahimu. Ibrahimu ana wafanyakazi wengi, akaenda Sodoma. Baada ya muda alirudi akiwa peke yake, hana mke, hana mali, ana binti zake wawili, pango likawatosha. Yes. Nchi, yani nchi, yani Tanzania imtoshi. Leo pango. Hana mke tena, akaisha. Ni mtu pekee kwenye Biblia ambaye anaitwa, yani ukimwita baba ni sawa, babu ni sawa. Wewe tu ukiamua leo baba, naam, babu, naam. Yaani Lutu ni mtu pekee duniani hapa bila shaka ambaye yani ukimuita baba uko sahihi, ukimuita babu, yani akazaa na binti zake. Yes, yes. Akazaa na binti zake kwenye pango. Kwenye pango. Pango moja na binti zake. Yaani ndiyo baba wa mataifa yaliyosumbua Israeli, baba wa Moabu. Ukisema mtu anaitwa Moabu ni mtoto wa mtu aliyefanya maamuzi kwa akili. Moabu. Wana wa Moabu, wana wa Amoni. Yaani hao ni watu waliolaaniwa. Sababu amezaa na binti yake akumzaa.
Yaani binti yake wa kumzaa yeye pia amemzalisha. Kwa huyu mtoto akiamua apitishe kwa mama yake ndo akuite, anakuita babu. Ila pia akiamua apige date kiki, wewe ni baba. Tuima mkaje. Siku nyingine shikamoo baba. Shikamoo babu. Ukichoka babu, baba. Ila ni nini? Mambo hayako kama yanavyoonekana. Ndio maana siku zote ni salama kumwomba Mungu kabla ya kufanya maamuzi ya mambo ya maisha, yale mambo ambayo yanaathiri maisha. Kuna maamuzi ukishayafanya maisha yako yataathirika kwa uzuri au kwa ubaya. Mtu anayekuoa, nisikilize kwa makini namalizia sasa. Mtu anayekuoa ataathiri maisha yako. Mtu unayemuoa ataathiri maisha yako. Ila mkiwa zile mapenzi, zile message zile za Google, I love you so much I can swim from one side of Lake Victoria to the other just to bring you an ice cream. You know what? You know what? There's something that I want you to keep for me. Kuna kitu cha thamani nataka unitunzie. Ni nini? Ni moyo wangu. Moyo wangu. Sehemu salama. Usiniumizie moyo wangu na kuachia moyo wangu. Alafu hapo unaamini kabisa unao. Kumbe ameshawaambia moyo wake ni mobile, uko sehemu nyingi tu, ile pia kamwambie ile. Unakuta mko watu sita wote ni mastorekeeper wa moyo wa jamaa. Moyo mmoja. Hata kuumiza mabinti wengi waga wanaumizwa kwa sababu ni wepesi kuamini. Ukianza na maneno matamu na kuambia, you know, I love you so much. Mimi nakwambia ukweli. Tangu nizaliwe sijakuona. Umezaliwa lini wewe? Umezaliwa lini? Ati nimetembea sana sijaona mtu kama unamuuliza una passport? Kwa sababu mtu yeyote hana passport asikwambie ametembea sana. Ameenda wapi? Machame ndio umetembea sana. Lakini ametembea sana. Anakupampa pale, unaona kama vile umewini maisha. Hata ukiambiwa acha, sema no pastor. Binti mmoja akaniambia kama siolewi na Ima ni heri nife. Sasa huyo Ima sasa. Lakini Ibrahimu anabaki pale pale, hapigi hatua mpaka Mungu anamwambia. Unaona, huyu anaongozwa na Mungu, inua macho yako hii nchi, tembea tembea. Kwa hiyo unamwona pia anatembea tembea, akajongeza hema yake mpaka kule Mamre. Yeye pia anatembea tembea, yeye ameambiwa na Mungu atembee tembee. Huyu yeye amejongeza mwenyewe kwa akili. Mpaka leo tunafahamu Ibrahimu yupo, uzao wake ni imara, alisikia sauti ya Bwana, aliongozwa na Bwana, hakuongozwa na akili zake. Ni mtu alikuwa mtu imara. Ni kana kwamba amepoteza, anakaa kwenye mahema mpaka leo anafahamika ni mtu imara. Nini? What was the difference? Aliongozwa na Bwana. Hallelujah. Kwa maamuzi ya maisha, ukiomba kabla ya kuamua utaamua vizuri. Na ukifanya maombi yawe desturi, basi kuongozwa na Bwana nini? Unakuwa unaongozwa hata hujui unaongozwa. Kuongozwa na Bwana. Kuna wakati unaona kuna jambo zuri, ila nyuma yake ni mtego. Kuna mambo kwenye macho ya nyama ni fursa, macho ya roho ni mtego. Ni kifo, unategwa. Si kama mnafahamu vizuri, kuna wakati pale Morogoro lori moja la mafuta lilipata ajali. Nani ambaye anafahamu? Sasa ile lori ilipata ajali vile, kuna watu hawakuwepo. Walipigiwa simu. Oya, uko wapi? Mpuzi wewe, njoo huku. Utafariki masikini wewe. Kuna fursa huko. Kwa kuna watu walikuja yaani ile eneo hawakuwepo. Ila waliongozwa na fursa. Uko wapi wewe? Njoo huku. Anawasha bodaboda yake. Kweli bwana, kweli kufika pale kuna mafuta mengi, mafuta ya bure. Wakachota. Wakachota. Afa akichota dumu likijaa wanakimbiza.
Nyumbani kwenda kuweka. Alafu tena akili kwambia bado yapo. Jamaa mmoja yeye alipokuja yeye akaona wote wapuuzi hawa, mafuta nini wakati kuna betri hapa. Yeye akaona ashughulike nini idara ya betri. Yeye akaona mbali zaidi. Akasema hawa wapuuzi hawa, mafuta nini, wagombania mafuta kitu fursa. Akafungua betri, e bwana akaichomoa vibaya, zikagusana kitu ikawaka. Yale mafuta yakiwaka yanatembea, yani mtu aliyekimbiza nyumbani yanasafiri kwenye sababu iliondoka njiani. Yaani mtu alikuwa anawaka, unawaka huku unakimbia unawaka. Ukikimbia, kwa sababu ukikimbia unakolea yani. Kilichoonekana ni fursa, kumbe ni mauti. Wale ambao hawakwenda pale wakaonekana wajinga, ila wako pembeni. Sababu kuna watu unajua hii kifo hii, wanakaa tu wanawacheki tu. Wanasubiri waje wamwagie mchanga mkilipuka. Kwa kwenye maisha kuna mambo ni kama vile ni fursa. Ni fursa. Ila kwa macho ya Mungu ni mtego. Kwa hiyo Mungu anapokuongoza anakuepusha na hayo mambo. Unashangaa tu ni ama mazingira fulani yanatengenezwa ambako huko utaenda. Yaani kuna mazingira tu Mungu anajua, wewe omba tu Mungu akuongoze, yeye anajua atakuongozaje. Wangapi mnapenda swali zangu? Na hapa swali yangu ya mwisho. Mwaka 2014 nilipata kazi mimi. Huu mfano sio mpya kwa sababu nimesema sana, lakini mimi sina mifano mingi, ni mhubiri mpya. Kwa hiyo nitawapatia mifano yangu mpaka mniombee ije mingine. Nitawaambia hii mpaka kwa nilipata kazi sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ndio ilitangulia. Nikapigiwa simu ili nika sign mkataba South Africa. Ile South Africa ile yenyewe kabisa, sio pale Sinza kuna mtandao South Africa, siongelee hiyo pale. Ila walipoanza kuniambia mshahara wao, nikampigia baba simu, sema baba, kuna hii kazi. Akasema, mbona hela nyingi hizi? Baba akanitania, au jamani Freemason nini? Hapo nikaenda South Africa. Nikafika kwenye hoteli kubwa. Asubuhi nikapiga breakfast ya nguvu. Nzito. Nzito, nzito. Sio mandazi na more energy. Baadaye nikaenda kule ofisini kwao kusaini mkataba. Naomba nisiongelee mshahara kwa sababu kuna baadhi ya watu leo wamekuja wana roho ya wivu. Kama nilikuwa wapo ningewaambia. Ila nimeona baadhi, nimeona watu kama wawili hivi waga wanasumbua roho ya wivu. Nimeona ila juzi hawakuja, sasa leo wamekuja. Kwa hiyo naomba nisiongelee kwa sababu nimeona watu wako wawili tu wana roho ya wivu sana. Kwa hiyo naomba nisiongelee. Yeah, kwa hiyo wananipatia housing allowance, yani hela ya kulipia nyumba milioni 3.5. Tulia, huo sio mshahara huo wewe. Mshahara tuongelee sababu ya roho ya wivu ya watu wawili ambao wako hapa wanasumbua sana roho ya wivu. Naona mmoja amekaa upande huu, mwingine upande huu. Wanipatia milioni 3.5 ya kulipa kodi ya nyumba. Ama ulipe kodi ya nyumba au ulipe ichukue hiyo. Ndio hela yako ya kodi. Ukiamua kuichukua fukamia kanisani ni wewe mwenyewe. Wanipatia hela ya mafuta ya gari, waninunulia simu na wananiwekea vocha, upiga yani wewe simu unapiga tu. Hapo mshahara hatujaongelea, naomba tusiongelee. Nikasema ase maisha nimeyapatia. Nikaanza na kuwaza gari ya kununua nini kwenye akili yangu. Baada ya siku mbili nikapata kazi nyingine pia, wakanipigia simu nikaenda. Kule mshahara wao sio kivile.
Upo lakini sio kama wale jamaa. Nikashika mikataba miwili nikajua tu kwani utaenda wapi? Kwenye mwingi uko vizuri, utafika mbali wewe. Ila nikaanza kuomba, nikaishika ile mikataba miwili, nikanena kwa lugha tu, raka pashakala, nikanena tu. Nikatoka ofisini na mikataba yangu miwili nimeshika kulia na kushoto, rama ndani ya gari. Nikafika chumbani kwangu nikaiweka chini pale, nikalala kifudifudi, nikalala hivi ni kifudifudi au nini? Chali, nikalala chali. Chumbani kwangu nikalala chali, nikaweka miguu juu ya kitanda, nikalala chali. Alafu miguu hiyo ndio kwa style yangu ya kuomba nikiwa kijana. Ya, nilikuwa na hiyo ndio style yangu. Nalalia chali alafu miguu yangu naweka juu ya kitanda. Kila mtu ana style zake, si ndio? Yeah. Alaba shakalaba. Baada ya masaa mawili nikafahamu pa kwenda. Nikakosa amani kabisa kule kwenye hela nyingi. Nikaamka nikawaandikia email. I regret to inform you that I've declined your offer. Thank you. Baraka Tegge. Nimemaliza hiyo. Jamaa hata hawakunijibu, nadhani walikasirika sana. Kama tiketi ya kwenda, tiketi ya ndege nimekulipia na hoteli. Umekula breakfast yetu na lunch. Nikasema mimi bana, sasa kama Mungu hataki ndio hiyo nini? Kama hivi mwijere yenu basi au nitapike basi breakfast yenu. Nimemaliza. Nikaenda ile nyingine ile. Baada ya muda nikajua kwa nini nienda kule. Niliomba. Usiamue tu kaka mkuchumbia hapa na hela, sema sababu wewe ukiona funguo za gari, hebu naomba funguo za gari hapo. Gari yako leo ukuja nayo. Macho ofisini. Yako garage. Yaani uko na funguo tu. Funguo kaka, funguo za gari basi. Upande hakuna mwenye gari, ili kanisa hakuna watu wenye gari kabisa. Aone hivi. Utukufu unaendelea. Kwa Yesu jamani, wewe ndio baraka. Ndiza siku na unanibariki sana, nakubariki sana. Kivipi? Unanibariki tu. Sasa mbona funguo? Yaani uwepo wako uwepo wako yani umenifunika, umekufunika. Ameona gari, funguo yani akiona gari tu, ameona gari tu tayari ameshajua huyu ndiye mume sahihi. No, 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 no. Mungu ukianza kuomba ndio anaanza kukuongoza. Usipoongozwa na Mungu unaongozwa na akili zako, you will make a big mistake. Nataka tuombe sasa. Nataka tuombe sasa. Watakuja na kwa maombi. Na nyie vijana, huu ndio umri wa Mungu akuongoze. Hujafanya maamuzi mengi. Wewe hata kama ni makosa hujakosea kivile. No, yani, wala hujakosea kivile. Makosa yako ni makosa ya utoto. Ogopa makosa ya ukomavu. Hayo hayana muda wa kuyarekebisha. Saizi unaweza ukachemsha, ukawa mwanamke mkorofi, mkagombana, mkaachana, ukaoa tena. Yeah. Ila una miaka 48, 50. Saizi unaweza ukaolewa, mkagombana, akakupa talaka, akasema sikutaki, akasema mimi sikutaki. Hamtakani. Baadaye umri huu ukitinga 50. Kwa huu ndio muda wa kuomba. Na kati ya maombi nataka nikufundishe kila siku naomba, Mungu niongoze kwenye njia inipasayo kuiendea, niongoze kwenye njia umesema utanifundisha na kuniongoza kwenye njia nipasayo kuiendea. Mungu naomba uniongoze kwenye njia yangu ya kuoa. Hiyo iseme kila siku, kila siku. Sema Mungu nimekuja, bila shaka unafahamu Mungu mimi ndio yule ambaye waga naanza na point ya njia ya ndoa. Nimekuja tena Mungu katika jina la Yesu kuoa Mungu, njia ya kuoa kuhusu ndoa kwa jina la Yesu. Mungu niongoze kwenye njia inipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa. Jina la Yesu. Hiyo ni Jumatatu. Jumanne tena. Sema Mungu nimekuja, bila shaka unanikumbuka mimi ndio yule ambaye naanza na point ya ndoa. Sio taifa, ndoa kwanza. Jina la Yesu. Simwombe Pastor Baraka, naombea ndoa Bwana kwa jina la Yesu, niongoze kwenye njia inipasa kuiendea kwa habari ya ndoa. Raba shaka yama, jina la Yesu imeshakuwa.
Hiyo ni Jumaa ngapi? Jumatano tena, Mungu nimekuja kwa jina la Yesu, njia ya ndoa. Mpaka kule mbinguni wakukalia kama jamaa yule ndoa yule. Ndoa yule. Yeah. Ukijifunza kuomba kuongozwa na Bwana, Mungu atakushangaza. Utashangaa tu mambo yako ya maisha kuna namna ni kana kwamba yanaenda afu yanafanikiwa bila complication, maana kuna mkono wa Bwana unakuelekeza kwenye njia ikupasayo kuiendea, na Mungu amesema kwenye njia hiyo nikikuongoza hujikwai. Sasa tuombe sasa. Naomba usimame tuombe. Tutaomba. Leo nataka sana tuombe Mungu akuongoze kwenye njia. Na kama una mchumba na kushauri sana, njia ya ndoa usisahau. Nani ambaye ananiahidi Pastor Baraka, mimi sina mchumba, njia ya ndoa, malaika watanisikia tu leo na unguruma njia ya ndoa. Oh, mmegoma kuomba kuhusu ndoa, mmegoma. Yeah. Nani anasema Pastor Baraka sijaoa, sijaolewa na ninavyoonekana sina mchumba, na Mungu asiponiongoza mimi Pastor Baraka, mimi akili yangu ina wengi, nitaibuka na kituko mimi. Mungu. Kwa mimi nataka Mungu aniongoze kwenye njia inipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa. Unaomba kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Mungu umesema mwenyewe unifundishe nipate faida. Sitaki hasara kwenye ndoa mimi, sitaki hasara mimi, nipate faida kwenye njia nipasayo kuendea. Imeandikwa, na masikio yako yatasikia sauti ikisema njia ni hii, ifuate, kwa jina la Yesu. Bwana, imeandikwa, mimi najua njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuzielekeza hatua zake sio katika uweza wa mwanadamu. Mungu, zielekeze hatua zangu. Haleluya. Na kama pia umeolewa pia njia bado zipo, njia ya uzao, jina la Yesu. Mungu unipe mzao. Njia, sijataji jina la mtu, tunaongea tu mambo ya ujumla. Njia ya uzao. Mungu njia, pata mimba, no complication, nizae bila operation. Nikisema tu push, pia anatoka, jina la Yesu. No complications. No complications. Niongoze Bwana, jina la Yesu. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nataka tuombe sasa. Tutaomba kwanza kwa baba yetu. Mungu ampe neno kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu aliompa. Na Mungu ampe ujasiri na ishara zifanyike kupitia mikono ya baba yetu, na Mungu ampe kila ambacho anakihitaji ili kutumikia kusudi aliloitiwa. Mungu ampe watu anaowahitaji. Mungu ampe roho ambazo anazihitaji. Mungu ampe afya ambayo anahitaji. Mungu ampe neema, ampe kibali. Baba apewe vyote ambavyo anatakiwa awe navyo ili kulitumikia kusudi la Mungu aliloitiwa na aifikie hatima njema aliyoitiwa. Hatima ya baba ndani yake zimo hatima zetu ndogo ndogo. Yes. Ya, baba ndio kichwa. Kichwa kikitoka, mwili mzima unatoka. Sasa logo uanze na mguu, utoki. Kichwa kwanza, ni mfumo wa Mungu ni kichwa kinatoka kwanza, mwili mzima unafuata. Kwa baba akifika kwenye hatima yake, ndani yake sisi pia tumo. Tumo. Haleluya. Alafu tuomba Mungu atuongoze kwenye njia. Kwa tuombea sana swala la njia. Nasukuma sana tuombe swala la njia. Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea. Kama ni biashara, kama ni mahusiano, kama ni masomo, yaani kuna jambo lazima uwe unaitamani, afu mwambie Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea kwa habari ya jambo hilo. Afu tuwashambulia adui wa njiani. Yeyote adui wa njiani, kamata, piga, kanyaga, ng'ata, tafuna. Haleluya. Basi tutaomba baada ya kuimba wimbo huu. Tutaomba.
Kwako Bwana natumainia, kwako Bwana natumainia, Kwako Yesu natumainia. Bwana kwako peke yako Bwana, tumaini langu lipo kwako Yesu, natumainia Yesu kwako Bwana, kwako Yesu natumainia, mimi nakutumainia wewe Bwana, kwako Yesu natumainia. Bwana kwako
Ikaparamandora masete yakaparamandora masete ikaparamandora mashete yandokobosata yaka eramashandora makapa yakaparamandora masete ikaparamandora mashandora makapa yakaparamandora masete ikaparamanduria mashete yakataramoshata eria masata yakataramashete yakapora masata ikaparamanduria mashete yandokoposata eria mashandura makapa yakaparamandora masete.
Yesu, natumainia, natumainia.
Nenda mbele za Mungu.